Yes, kama utakuwa umepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nazungumzia Instagram na kwingineko, utakuwa umekutana na huu mjadala ambao ameuanzisha ama ameutengeneza CEO wa Next Level Music. Hapa namzungumzia Vanny Boy RayVanny Chuya, ambapo usiku kuamkia leo amefanya bonge moja la show, nazungumzia pale Tirana ALBANIA, na ni miongoni mwa show ambazo pengine Rayvanny ameonyesha kuondoka na kijiji, na hii ni baada ya kuonesha kwamba kile ambacho alikuwa anataka mashabiki wakifanya kwa wakati ule alikuwa amekifanya, na miongoni mwa moment ambazo pengine zimeibua mashabiki wengi ambao wanafuatilia muziki wa Tanzania, lakini pia wengi ambao wanapenda kuona muziki wa Tanzania ukipenetrate sehemu mbalimbali za kidunia na dunia kwa ujumla. Tunaweza kusema ni pamoja na kitu ambacho amekifanya Rayvanny, na hii ni mara baada ya kuonesha moment ambayo akiwapigisha wa mashabiki ambao wamehudhuria show yake hiyo, wanazungumzia pale Tirana ALBANIA, makofi zaidi ya 10, ishara kwamba wameappreciate show ambayo Rayvanny amewafanyia pale Tirana ALBANIA. Lakini pia ni miongoni mwa show ambazo pengine zimeibua hisia za wasanii wengi ambao walikuwa na wish kufanya show ambayo Rayvanny ameifanya, kwa sababu tumekuwa tukizoea tukiona show kama hizi ambazo Rayvanny amefanya, wamekuwa wakifanya sana wasanii kutokea nchini Nigeria. Hapa namzungumzia Wizkid, Rema, Burna Boy na wengineo. Lakini kwa Tanzania imekuwa ni tofauti kidogo, lakini tumekuwa tukiona hata kwa Tanzania wasanii wamekuwa wakifanya jitihada za hapa na pale kujaribu kwenda kufanya show nje, lakini mwamko unakuwa sio mkubwa, huenda ni kutokana na promotion ambazo pengine wanazifanya au vipi, mimi nayo tujui. Lakini kwa kile ambacho Rayvanny amekifanya anahitaji pongezi za hali ya juu, kwa sababu ameprove long kwamba msanii ukiwa na mikakati ambayo inakuwezesha kufanya promotion nzuri, unaweza ukafanya muziki wako sehemu yoyote ile na watu wakajaa. Lakini pia hii show ambayo ameifanya Tirana ALBANIA pale, Rayvanny kupitia page yake ya Instagram kwenye caption yake ile alipost na kusema kwamba anawapenda sana watu wa Tirana ALBANIA, lakini pia akamshukuru Mungu kwa watu 30,000 ambao walihudhuria show hiyo. So watu ambao unaona kwenye video hii hapa ni zaidi ya 30,000 ambao walihudhuria show hiyo. So sio kitu kidogo, tuko very proud na Rayvanny kwa kitu ambacho amekifanya. Lakini pia baada ya kupost kwenye page yake ya Instagram, miongoni mwa comment ambazo pengine zimewafurahisha watu wengi ni pamoja na comment ya Diamond Platnumz ya kuappreciate kila ambacho Rayvanny amekifanya pale Tirana ALBANIA, na ni baada ya kuandika hivi Vanny Boy akaonyesha emoji za King, alafu akaonyesha kama vile ndege ndio inaondoka hivi, yani tuondoke, hamna muda wa kupoteza na vitu kama hivyo. So ni appreciation ambazo Diamond amezifanya kwa Rayvanny, kwa sababu unapomzungumzia Rayvanny na kwa matunda yake yote huwezi kuacha kumzungumzia Diamond ambaye wamewahi kufanya naye kazi mbalimbali ikiwemo Yaya ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa hivi sasa. Lakini pia wakati ule Rayvanny yuko WCB na mpaka hivi sasa anamiliki lebo yake, kwa maana kwamba Next Level Music. So tuachie maoni yako juu ya kile ambacho Rayvanny amekifanya na kuonyesha kwamba hiyo muziki wa Tanzania utazidi kupenetrate kwenye kona mbalimbali za dunia, lakini pia kufanya vizuri zaidi. Lakini tuambie ni msanii gani ambaye unatamani na aende akafanye show za kimataifa zaidi, afanye kama vile ambavyo amefanya Rayvanny na wasanii wengine ambao wameendelea kufanya, kwa sababu sio kitu kidogo. Share na sisi kupitia page zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunapatikana kama Kasi Media TZ. Niambie ni msanii gani ambaye una wish kumuona kwenye stage ambayo itakuwa ni ya kimataifa zaidi, lakini pia wahudhuriaji wakiwa wengi nje na Tanzania.